Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na leo bado tunarudi kwenye kipindi chetu kile kile cha afya ndiyo msingi mkubwa wa maisha yako wewe mwanadamu. Afya ndio msingi mkubwa wa maisha yako wewe mwanadamu. Mara nyingi tunazungumzia vyakula lishe ama vyakula tiba, mboga, matunda na mimea. Lakini leo tutazungumzia kitu cha tofauti kidogo. Leo tutazungumzia dagaa. Dagaa na faida gani kwenye mwili wa mwanadamu? Dagaa ni kati ya mboga ambazo zinaonekana zinaliwa na watu wa hali ya chini kabisa, watu wasiojiweza ama watu maskini, watu wasio na fedha ya kujikimu vizuri kwenye mboga za nzuri. Kwa hiyo watu ndio wanatumia hii dagaa. Lakini dagaa ina faida kubwa sana kwenye kiafya kwenye mwili wako wewe mwanadamu. Lakini hapa dagaa tunazungumzia dagaa, kuna dagaa kama aina nne. Lakini dagaa tunazungumzia hapa ni aina moja tu. Labda nikutofautishie hawa dagaa. Tukizungumza watu wa pwani, yani hao tunazungumzia watu wa Bagamoyo, Tanga, Dar es Salaam. Hawa wana dagaa mchele. Dagaa mchele ni dagaa ambao wanatoka ndani ya bahari. Ni dagaa fulani hivi watamu sana kulika, haswa wakiwa na pilipili. Hawa ni dagaa mchele. Lakini kuna dagaa Nyasa ambao watu wengi wanawaita kama dagaa nyama. Watu wengi wanaita dagaa nyama. Hawa ni dagaa ambao wanatoka ziwa Nyasa. Lakini pia kuna dagaa Kigoma. Dagaa Kigoma na dagaa Nyasa hawatofautiani sana, lakini rangi zao zinakuwa ni tofauti. Dagaa Nyasa ambao tunaita dagaa nyama huwa mara nyingi anakuwa hana ngozi, wanakuwa kama hawana ngozi fulani hivi, wanakuwa na rangi fulani. Lakini dagaa hawa Kigoma wanakuwa ni weupe direct tu, wanakuwa na kangozi kao fulani. Kila dagaa ana test yake mdomoni. Lakini dagaa namzungumzia hapa ni huyu dagaa anayetokea Mwanza, ambao watu wa Moshi, Arusha wanawaita dagaa mafuta. Kwenye mikoa mingine sijawahi kuona, lakini nyanda za huku naona wanawaita dagaa mafuta, au dagaa wanakaangwa wanafungwa kwenye vipakiti ndio wanaitwa dagaa mafuta. Hawa ni dagaa Mwanza. Watu wa Kenya wanaita omena. Pale Kenya wanaita hawa dagaa ni omena, ambao wao wengi hawawapendi kuwala, wanasema kwamba ni mboga ya watu maskini au watu wasiojiweza. Lakini dagaa hawa, dagaa Mwanza, wana faida kubwa sana kiafya kwenye mwili wako wewe mwanadamu. Labda niende haraka haraka hapa. Kwa imani ya watu wengi, dagaa ni kitoweo cha kimaskini. Mtu akionekana anakwenda kununua dagaa sokoni au supermarket kwa ajili ya kitoweo, ni dalili ya muhusika kuishiwa na kuwa na bajeti ndogo. Tunapoangalia umuhimu wa dagaa na faida zake katika mwili wa binadamu, tunagundua kuwa uwe maskini, tajiri au bilionea, kama unajali afya yako, dagaa ni muhimu kuliko mapochopocho unayokula kifahari. Siku ya leo nitazungumza faida za kiafya ukila dagaa, ambao kama nilivyosema hapo mwanzo kuhusu korosho, karanga, dagaa wana faida kubwa sana katika kupambana na kutoa kinga ya magonjwa hatari ya moyo. Moja, faida kwa afya ya moyo. Kama ilivyokuwa karanga na korosho, dagaa nao wameonyesha kuwa na faida kubwa kwa wenye matatizo ya magonjwa ya moyo. Dagaa wana virutubisho vingi na miongoni mwa virutubisho hivyo kuna kiwango kikubwa cha omega 3 fat katika fat nyingine za magonjwa ya moyo na tiba yake. Virutubisho vya omega 3 vimeonekana kuwa dawa na kinga kubwa sana ya magonjwa ya moyo. Chanzo kikuu cha virutubisho hivyo si vingine bali ni samaki pamoja na dagaa. Aidha, dagaa pia ni chanzo kizuri cha pili baada ya maini. Vitamini hii hufanya kazi kubwa ya kuboresha ustawi wa moyo na hivyo kuwa chakula kizuri cha kumpa ahueni au kinga madhubuti mlaji dhidi ya magonjwa ya moyo. Mbili, afya ya mifupa. Dagaa ni chanzo kingine kizuri cha madini ya calcium yenye jukumu la kuimarisha mifupa ya mwili.
Lakini pia kwenye dagaa kuna vitamin D ambayo huwa nadra sana kuipata kwenye lishe. Vitamin D hufanya kazi muhimu ya kuimarisha afya mifupa, kwa ndiyo inayoisaidia unywaji mwili wa madini ya calcium. Vile vile dagaa ni chanzo kizuri cha madini aina ya potassium ambayo nayo huimarisha mifupa. Tatu, dagaa inasaidia na maradhi ya kansa. Kwa miaka mingi watafiti wameona jinsi ambavyo dagaa inavyoweza kudhibiti seli zinazosambaza saratani mwilini. Hivyo imethibitishwa pasi na shaka kuwa virutubisho vilivyomo kwenye dagaa huweza kutoa kinga kubwa dhidi ya ugonjwa wa saratani. Nne, dagaa wamejaa protini. Kama una pungufu wa protini mwilini, basi kula dagaa, kwani wao wana kiwango kikubwa cha kirutubisho hicho. Protini husaidia uzalishaji wa amino asidi ambazo ni muhimu kwa uimarishaji wa mfumo wa kinga ya mwili. Hapa ni watahadharishe wagonjwa wa figo na wale wenye matatizo ya gout, na washauri kula dagaa kiasi kidogo na kwa tahadhari kubwa au kuepuka kabisa. Sababu inayotolewa ni kwamba kama ilivyo kwa baadhi ya vyakula vingine, dagaa huwa na vitu ambavyo vinaweza kuwasumbua watu wenye magonjwa hayo. Vinginevyo dagaa sio chakula cha kukosa kula. Nje na vitamini iliyokuwemo kwenye dagaa, wenye matatizo ya hayo mawili ambayo niliyataja, hupaswi kula dagaa au anatakiwa ule dagaa kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu kila madini yana faida yake kwenye mwili wa mwanadamu. Leo tumezungumzia dagaa, bado tutazungumzia baadhi ya vitu vingine. Nitakuja kuchambua, nimegusa kidogo upande wa korosho na karanga vina faida gani kwenye mwili wa mwanadamu. Tutavieleza kwa umakini sana na tutakuwa pamoja. Asanteni sana na karibuni wote. Afya ndiyo msingi mkubwa wa maisha yako wewe mwanadamu. Namba zangu za simu zinapita hapo, chukua namba zangu, njoo kama una maswali, maoni au una kitu kinakusumbua, una mgonjwa anakusumbua kwa namna yote, nipigie simu, mimi nitakutanisha moja kwa moja na madaktari bingwa kabisa barani Afrika. Asanteni.